A very good morning to you, Laban. What can you tell us from Laikipia today?
Naam, Stanley, shukran sana, ninakupata kwa njia ya mbashara zaidi nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, na nikiweza tu kuwajuza watazamaji wetu vile vile wakazi kutoka maeneo haya kuhusiana na yale yatakayokuwa yakijiri katika kaunti hii ni kuwa serikali ya kaunti ya Laikipia iliweza kuanzisha mradi wa kutoa fomu za basari ambapo iliweza kutengeneza vikundi tofauti zitakazokuwa zikizuru maeneo tofauti, huku kundi la kwanza kuanzia mida ya saa 4 asubuhi itaweza kuwa katika eneo la Githiga na ambapo shughuli hiyo itafanyika katika mji wa Kinamba. Vile vile kundi la pili litakuwa katika wadi ya Rumuruti ambapo shughuli hiyo itaendelea kufanyika katika mji huo wa Rumuruti, na kundi la tatu litakuwa katika wadi ya Thingitu ambapo shughuli hiyo inatarajiwa kufanyika katika ukumbi wa mikutano wa Nanyuki. Na kando na hilo, hiyo jana kulikuwa na ripoti kuwa wezi wa mifugo waliweza kuvamia eneo la Lera na kuweza kutoweka na mifugo takribani 200 huku mtu mmoja akipigwa risasi hadi kufa, wengine watatu wakijeruhiwa vibaya. Na kufuatia hilo, ningependa kupata maoni na hisia za baadhi ya wakazi kutoka mji huu waweze kutueleza wao wanahisi vipi kuhusiana na hali ya usalama katika kaunti hii ya Laikipia. Karibu ndani ya TV47, kisha baadaye uanze kwa majina yako na utueleze wewe kama mkazi kutoka kaunti hii unahisi vipi kuhusiana na swala hili la usalama Laikipia.
Kwa majina naitwa Stanley Wahome, mimi ni mkaaji wa Laikipia County na ningetaka kusema mambo ya usalama iko chini kabisa, na juu tulishagua watu wa kututetea, kama tuko na seneta wa Laikipia, tuko na mheshimiwa Karani, waingilie hii mambo kabisa. Juu mtu kukufa sio rahisi sana, kama familia wanashindwa na wanasikia ushungu. Sasa tungetaka kuuliza kama wenye tulishagua washukulie hiyo hatua kabisa na wafinyilie, kama ni Kindiki aingilie hii mambo, kama vile tuliona imeingilia kule Baringo. Kama hao watu ndio wanaleta hiyo shida, wazuagwe hata hao wauawe watoke nchi hii, juu hakuna kuuaa mtu. Ukiamka unasikia mtu na kuna serikali, kwani serikali inafanya namna gani? Kindiki aingilie hiyo mambo, wakishikiliana na seneta na washikiliana na mheshimiwa wenye tulishagua kwenye kaunti hii.
Je, kulingana na wewe huoni kuwa mila na tamaduni za baadhi ya jamii katika kaunti ya Laikipia pia inachangia wizi na uvamizi wa mara kwa mara?
Wacha niseme kulingana na vile tumefika siku hizi ni watu wakae na amani. Kama ni neighbor mkae na amani. Kama wewe uko na ng'ombe zako, wewe shuga ng'ombe zako mzuri, wacha kuingilia mambo ya mwenye analima, mwenye anashuga, tukae na amani. Ningetaka ndio nasema kama watu tumeshagua, kama ni governor wa area hii, aingilie hiyo mambo, aingilie kabisa juu kila mtu ako na pahali yake ya kukaa. Na tukose tukae na amani, tukose tuchunge kukuana bure. Juu tukiwana hizo bure tunaleta shida katika nchi yetu. Kwa hivyo ningetaka kuuliza serikali kama Kindiki aingilie tu, kwa juu vita inatokaga tu kitu kidogo. Unaua huyu na wengine wanakaa kando wanaanza kupanga mambo yao. Kwa hivyo aingilie kabla ya watu kukaa na kupanga maneno yao. Kwa hivyo ningetaka kusema kama vile senator wetu alisema ati kama kuna wakitaka tukae kando na sisi tukae kando, ni tuangaliane na hatutaki kufika hapo. Tungetaka tu watu wakae na amani, na hiyo ndio tunaomba tu katika Laikipia County.
Naam, shukrani sana. Na wewe bwana, una yapi ya kusema kuhusiana na swala hili?
Kwa majina naitwa Francis Kiama, mimi ni mkaazi wa hapa. Sasa katika hii mjadala ya security, tunaweza omba tu serikali waingilie kati kama venye waliingilia Baringo. Saa hii hata sisi tunahitaji tu hiyo kuangaliwa, sababu kama unasikia mtu mmoja ameuawa, sasa hatujui kama hiyo ni injinia ama ni mwalimu ama ni nani, na tumetupa kipa moja muhimu zaidi, na inaonekana ni kama serikali imeshindwa, sababu kama wanapiga siku leo wanapiga kesho na kesho kutwa, hiyo inakuwa balaa zaidi. Na kama imeshindwa, tuambiwe tu sasa tutafute vikundi na tuanze kukabiliana na wao.
Je, wewe ungependa kutoa himizo gani kwa wakazi Laikipia?
Sasa ni himizo yenye naweza toa tu ni tukae na amani. Kama mtu hajatimiza hiyo maneno ya kununua ng'ombe, aanze kulima na aende shughuli zingine. Wenye wako na ng'ombe waachwe wafuge ng'ombe.
Naam, shukrani sana Stanley. Kama vile ambavyo umesikia hayo, hizo ndizo vilio vya baadhi ya wakazi kutoka mji huu wa Nyahururu, hususan kaunti ya Laikipia, wakisema kuwa vitengo vya usalama vimeweza kulegea katika juhudi zao za kukabiliana na wezi wa mifugo, vile vile mavamizi ya wezi hao, ambapo hivi karibuni kumekuwa na visa vingi vya mavamizi ya wezi wa mifugo iliyopelekea wengi, baadhi ya jamii au baadhi ya watu kupoteza maisha yao. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la ziada ila kuregesha usukani kwako Stanley.
Stanley, ume